Kwanza namshukuru Mungu kwa ajili ya watu kupenda wimbo wangu. Sasa hivi nina nchi nyingi, kila siku na nchi zinaongezeka kwa ajili ya wimbo wangu. Hasa ule ameanguka ti umekuwa trendi kubwa sana. Sasa hivi karibia Afrika nzima wanafanya, Ulaya. Nimefurahi, lakini pia mimi kwangu ambacho nafurahia ni vile naona watu wananipenda, watu wananisapoti. Ya mafanikio ya ambayo ni halisi ni mahusiano yangu na Mungu na kutambua kwa nini nipo duniani. Hiyo ndio siri ya kwanza. Halafu siri ya pili ni kuitambua nafasi yangu na kukaa kwenye nafasi yangu. Yeah.
Wanakutazama wengi kama role model, umekuwa ni role model wa watu wengi, na bila shaka umekuja leo kwenye shughuli ya Mheshimiwa DC. Kuna kitu, kuna mahusiano kwanza na DC kidogo?
Ndiyo. Yeah, ni rafiki yetu, ni ndugu yetu, ni jamaa yetu wa karibu. Kwa hiyo tumekuja kumsupport. Si unajua? Yeah.
Da, hamjai feli. Tumeona pia shangwe la watu wa Chunya, umelitazama?
Ndio, tunafurahi. Wanyakyusa huwa ni watu wa vibe, ni watu ambao wanapenda kuimba, yani ni watu ambao sio wamezubazuba, ni watu kila mara wako hyper.
Siku moja tukushuhudie Chunya.
Kabisa Chunya ninaenda mwezi wa 8. Itakuwa mwezi wa 8 Chunya, tuko na mkutano mkubwa wa Injili. Kwa hiyo Chunya kama nyumbani tu.
Kwa hiyo neno lako moja?
Neno langu moja, nawapenda watu wote, nawapenda mashabiki zangu, lakini pia napenda waandishi wa habari, ndio wanatupeleka mjini. Mungu awabariki.
Dada Rose, lakini pia mama kwangu. Labda mimi swali la kizushi kidogo.
Ndio.
Tumeona mara nyingi watu wengi sana wamekuwa wakitumia wimbo wako kama kibwagizo. Kwa lugha rahisi tunaweza tukasema wimbo wako umekuwa sehemu ya trendi kubwa, sio Tanzania tu, naweza nikasema duniani kote.
Ndio. Amen.
Hiyo unaipokeaje unapokuwa unaona watu wanatumia ule wimbo kama sehemu sasa ya kibwagizo?
Unajua, kwanza namshukuru Mungu kwa ajili ya watu kupenda wimbo wangu. Sasa hivi nina nchi nyingi, kila siku na nchi zinaongezeka kwa ajili ya wimbo wangu. Hasa ule ameanguka ti umekuwa trendi kubwa sana. Sasa hivi karibia Afrika nzima wanafanya, Ulaya. Nimefurahi, lakini pia mimi kwangu ambacho nafurahia ni vile naona watu wananipenda, watu wananisapoti. Najisikia fahari, niongee ukweli, najisikia fahari, najisikia vizuri. Unaonaje wewe ukifanya kazi afu ukose watu wa kukusupport, unajisikiaje? So unajisikia vibaya. Kwa hiyo mimi nashukuru sana na ninawaombea sana. Unajua vyovyote inavyokuwa, jina la Mungu linatukuzwa, jina la Yesu linainuliwa. Kwa hiyo mimi ni furaha kwangu kwamba nifanye kitu kivuke mipaka.
Dada Rose, tukushuhudie mpaka lini kwenye game?
Bado nipo sana mpaka vile natembea kwa mkongojo. Mpaka natembea kwa mkongojo. Kwa sababu nimeona watu wengi wa muziki ya duniani, nimeona kama kina Miriam Makeba mpaka wamezeeka wanaimba. Watu wengi wameimba mpaka wakiwa wazee. Nao walikuwa wanaimba hizo huko duniani. Sembuse miwa kwa Mungu. Yaani siku nitakayo kuacha kuimba ni siku ile nimeondoka kwenda mbinguni, lakini sio nikiwa hapa duniani. Niache kuimba nifanye kazi gani? Wewe mwandishi wa habari, mimi niache kuimba nifanye kazi gani? Hapana, hii ndo kazi nilioitiwa.
Shukrani sana.
Asante sana. Nawashukuru sana. Haya, asante.